Mtu wa mwisho nimsaidie, kwa sababu maradhi haya mabaya si mazuri. Mtu wa mwisho naomba nimsaidie. Mtu wa mwisho ninayemsaidia ni ndugu yetu ambaye ana sura, ana asrau, ana ighmaiyu, ana kifafa. Maradhi mabaya haya. Kuna kifafa cha majini na kuna kifafa cha mashetani. Utajuaje mtu kama hichi ni kiharusi, ni kifafa cha majini? Ukimwona mtu ili umjue ana kifafa cha majini, angalia hichi kidole changu kidogo hichi, mshike hapa, afu finye kidogo hapa. Ukifanya kidogo tu, sema tu bismillah, ukifinya kidogo tu hivi, utaona ile kifafa inakuja pale pale. Tambua hichi ni kifafa cha mashetani na lazima akojoe. Na kikimjia hichi cha mashetani kwa muda ule ule anaweza akapiga watu. Sawa? Piga piga watu wao wakapiga kelele, afu akaenda chini. Hichi ni kifafa cha mashetani. Sasa nikusaidie dawa yake bila shaka. Chukua glasi ya maji, chukua ujazo wa glasi ya maji, alafu yale maji yachemshe. Ukishayachemsha akiwa vuguvugu, weka vijiko 4 vya asali. Ukishaweka vijiko 4 vya asali, somea Suratul Jinni moja. Ile hewa yako ingie mle, qul uhiya ilayya mpaka mwisho. Kisha mpe mgonjwa alioathirika na matatizo haya. Akishakunywa yale maji, alale usingizi baada ya sala alfajiri, alale mapema na asiamke mpaka jua la ishraqi lichomoze qadra rumhin, kiasi cha upinde, kwa sababu itamletea kizunguzungu. Kuna mapambano makubwa sana ya kumkamata jini huyu. Kwa hiyo akiamka mapema lazima ataletewa kizunguzungu na utaona kama umemzidisha. Kwa hiyo azuiliwe asiamke mpaka ule muda. Ule muda ukishaamka muamshe. Zoezi hili lifanyike siku 3 mfululizo. Inshallah ile hali ya kifafa itaondoka. So mtu kudondoka zaidi ya mara 3 mara 4, upeo wa akili unapungua. Unakuta mara nyingine mtu alokithiri kifafa anakuwa hayuko sawa na ni hatari kwa sababu kile hakina taarifa, anaweza akadondoka kwenye maji. Hilo nalo ukishindwa kucheza nacho, basi nione mimi pia nitakusaidia. Najua kwa njia nyingi sana.